Of course iliibua taharuki nyingi kwenye comment, watu wakawa wanasema hiyo nyumba mbona anakaa Marioo inauzwa vipi na nini, vitu vya namna hiyo, na wengi wakawa wanaona kama Marioo alifake hivi kusema kwamba ni nyumba anaishi na nini, leo hii inauzwa. Na ukiangalia hata kwenye ile video ambayo ilipostiwa, Marioo alikuwa anaonekana akiosha yale magari yake pale, yani ni nyumba iko pale, magari mawili ya kwake Marioo amepaki, afu Marioo anaosha magari. So ikaibua taharuki nyingi, japo hiyo video sasa hivi haiko, imefutwa, lakini tunaye Chino ambaye anatuelezea ukweli, ni kweli ile nyumba inauzwa ama imekaaje? Lakini pia utamsikia na dalali ambaye anatuambia ni kweli aliambiwa ile nyumba inauzwa na ni nani alimwambia inauzwa na kwa nini aliposti. Msikilize Chino, alafu utamsikia na dalali pia anafunguka hapa hapa.
Dunia bwana ni kitu cha ajabu sana, na inabidi uizoee, kwa sababu kila mtu anakuwa na uhuru wa kufanya kitu chake. Ile nyumba haiuzwi na ile nyumba ni mali ya mzee Mshua, au sio bwana?
Marioo.
Kwa hiyo watu kila mtu anakuwa na uhuru wa kufanya kile ambacho anakitaka. Kwa wao waliamua ngoja tufanye hivi tu ili pengine mtu alikuwa anataka labda sijui apate followers kwenye akaunti yake au apate kuongelewa kama hivi, sijajua, lakini hakukuwa na sababu za kuposti kitu kama kile, wakati ikiwa nyumba ile haiuzwi na nyumba ndio ambayo mzee anakaa na haina hicho kitu hakipo, unanielewa? Kwa watu tu waliamua kufanya hivi kwa faida zao, basi wamefanya.
Okay.
Nikamwambia tu mzee wangu, sisi sio vitu vya kuchukulia serious, au sio bwana? Ni kupotezea, kwa sababu yani binadamu ndo walivyo, sio kila binadamu yuko sawa. Kuna mwingine atakutukana tu bila sababu, akati kiwa hakujui, umjui, ushanielewa sijui. Kwa hiyo maisha yako hivyo, ukiwa unapokuwa katika nafasi lazima ukubali hayo yote yakutokee. Utatukana, utafanya nini, utafanya. Kwa mimi niko tayari, nilikuwa niko tayari tangu naanza kuwaka, niko chini naangalia vitu najifunza, nikaona nafasi nayoitamani mimi naitamani kwa sababu ya mimi kuokoa maisha yangu na kuweza kusaidia baadhi ya watu ambao na kuwa unajua mimi na staili yangu ya kuishi. Sipendi nimuone binadamu mwenzangu akiwa anapata shida au apate ugumu katika kufanikisha jambo fulani. Napenda sana niwege kulifanya jambo lake liwe rahisi kuweza kumsaidia kukamilisha. Lakini sasa nilikuwa sina uwezo. Yaani hiyo ndio uruka yangu mimi. Napenda sana kusaidiana na watu. Unaona bwana. Kwa hiyo
Okay, sawa. Na baada ya kumtuliza, ni hajataka kuchukua hatua zozote za kisheria dhidi ya yule mtu, kama labda akasema uongo, japo tunajuaga alisemaga ni nyumba ambayo amepangisha, sio kwamba amenunua. Labda kama mkataba wake ukiisha uende kauzwa au anatafuta mteja wa kuuziwa, yani hapo hapo imekaaje?
Kitu cha kwanza ambacho watu wakijua, nyumba ilikuwa kweli amepanga, lakini tayari kuna process za kuinunua ile nyumba, na tayari kuna baadhi ya maongezi tayari wameshaongea na mwenye nyumba na walishapatana.
Okay.
Ushanielewa sijui. Na baadhi ya mzigo tayari uko tayari kukabidhiwa huyo mwenye nyumba.
Okay.
Bwana. Hivyo ndio vitu ambavyo navijua mimi kwa ndani, au sio bwana? Kwa hiyo
Aliambiwa atauziwa kama kwa bei gani hivi?
hela nyingi kidogo, hela nyingi. Na ndio maana nakwambia siwezi kumweza kwa hela kwa sababu ana mzigo anao mzee.
Inazidi milioni 500.
Inapita.
Inapitiliza.
Inapita.
Inafika B.
Bia ifiki ila iko katikati, ila inapita 500.
Okay.
Yeah.
Do, safi sana. Hongera sana. Imani Marioo anaweza akatunyoshia vizuri kuhusiana na hilo. Kwa huo mzigo tayari kashapewa nusu ya huo mzigo ama imekaje?
Nafikiri mpaka leo nadhani watakuwa sijui watakuwa washamalizana au bado, lakini kwa mimi mazungumzo niliyoyapotea katikati ni hayo tu. Ambayo mimi niliyasikia kwa masikio yangu mwenyewe, watu wakiwa wanaweka mipango sawa, au sio bwana?
Safi.
Kwa hiyo ni kitu kama
Uliposti nyumba ya Marioo ya kwamba unaiuza, alafu baadaye imeonekana imefutwa na watu wanajua tayari ile nyumba Marioo anaishi mle ndani hata kama nikapangisha.
Ndio.
Limekaaje hilo swala?
Mimi ile nyumba kusema kweli niliposti video na yeye mwenyewe akiwepo, lakini ilikuwepo kama vile nimeteleza kwa sababu haikuwepo jambo zuri. Ingawa ile nyumba ni kweli inauzwa, lakini yeye hakupewa taarifa kama mpangaji. Kwa hiyo sasa pale kilichoendelea, alinipigia mwenyewe simu akaniambia, bwana vipi, mbona naona umeposti nini na nini? Akanielewesha, kumbe na yeye mwenyewe alikuwa na taarifa.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sikuona jambo zuri. Kwa hiyo baadaye mimi nikaja nikaifuta ile video, lakini ilikuwepo tayari ishaanza kupatapata comment nyingi nini, yani hata yeye mwenyewe alistuka, yani hakujua ambacho kilichoendelea. Hata alivyonipigia naye mwenyewe kidogo kama alikuwa amesha panic.
Okay. Na we ni nani alikupa taarifa kwamba inauzwa?
Umeona?
Ni mwenye nyumba ama ilikuwaje?
Ile nyumba kwa taarifa zilizopo kuna agent ambaye ndo anaisimamia ile nyumba. Yeye ndo ambaye alitupa taarifa, bwana, hii nyumba kwa sasa hivi inafanyaje, inauzwa. Umeona? Kwa hiyo na mimi mwenyewe picha nilikopo sina za ile nyumba, na mimi nilikopo nimeona ile video ambayo ilikopo tu kwenye group, kwenye magroup. Kwa sababu mimi nilipokuwa nimeposti, kumbe na Marioo yupo mule. Kwa hiyo nilikopo nimekosea. Umeelewa?
Okay. Huyo agent yeye
Lakini mwenye nyumba, nisikilize, lakini mwenye nyumba alikuwa hajampa taarifa. Kwa hiyo mwenye nyumba kesho yake nadhani ilipigwa simu, mwenyewe akawa ameshasitisha, akasitisha kwanza kwa muda ili naye apewe taarifa nini na nini, alafu ndio kazi ije sasa ije iendelee, tuweze kupata na picha zake nini na nini. Lakini ile nyumba ipo kwenye process hiyo.
Sawa, na nyinyi mliambiwa ina